Yes, mambo vipi? Hopeful kwamba unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV, ndo ile leo Tanzania ambayo inayozidi kutrend all over the world kwa zile habari kali zenye ukweli na uhakika pia ndani yake. Lakini kama moja moja kati ya wanafamilia wetu, shughuli kama iko ndogo hivi. Chini ya TV ya kwako kuna batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, alafu itakuletea kengele. Ile kengele unaibonyeza tena, tayari unakuwa umesha turn on notification. Yaani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Kama ulikuwa hujui, na leo ni siku ya redio duniani, labda nikasema ya kwamba happy birthday redio, kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa redio kuruka Tanzania ilikuwa ni mwaka 1951 na ilikuwa inaitwa Sauti ya Dar es Salaam, kuja kubadilika mpaka kuja kuwa TBC1. Kipindi hicho hapo hivi, na tunaambiwa kwamba mwanzilishi wa redio duniani alikuwa ni Bwana Heinrich Rudolf Hertz ambaye aliweza kufungua redio, na ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya megahertz. Kama nisikuchoshe sana hivi, nikupe kile ambacho nimekuandalia katika siku nzima hii hapa hivi leo. Ni kwamba mwanadada Shosti wa kuitwa Jacqueline Wolper ameweza kuposti kama ka comedy fulani hivi amazing kakwake Wakuvanga, lakini mwisho wa siku kama Wakuvanga amevaa uasilia fulani hivi wa kike, alafu mwisho wa siku anasema ya kwamba sasa hivi hadangi tena bali anadangwa. Lakini chini ya hiyo comedy aliyoiposti aliweza kuandika caption ambayo inayosomeka hivi: naomba mjifunze kitu wanaume wadangaji, mnaodangwa au unadanga, mwisho wa siku ungekuwa houseboy kwa unaenda kupambana nayo. Sio kila unachoona kipo kama unavyoona. Haya Katarina, njoo, kitu ambacho kimeweza kuhappen. Lakini kama watu wameongea sana mengi hivi kuhusiana na hiyo caption ambayo aliweza kuiposti mrembo Wolper na kusema ya kwamba ili dongo hivi kama lamfikia ex wake ambaye kwa sasa hivi wameachana, hapa namaanisha Brown. Na wengi sana wameweza kuandika comment tofauti tofauti, lakini wewe kama Mtanzania au wewe popote pale ambapo unasikiza story hapa hivi, unaweza pia na ukatupia comment yako ili tukaweza kwenda sawa. Chini ya TV ya kwako hapo iko batani fulani hivi nyekundu, nikukumbushe tena kwamba imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification. Yaani unakuwa ni mjanja wa kwanza kujua vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Lakini usisahau kucomment vile vile pia kulike. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa hivi. Amani nyingi sana kwako. I'm out.